Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana, kuna DJ ambaye anafahamika kwa jina la DJ ALLY B. Bwana huyu ALLY B bwana ameanza kupata umaarufu nadhani tokea mwaka jana, ndipo alipoanza kutrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii kutokana na style ambayo alikuwa nayo. Yaani huyu jamaa ana vibe la hali ya juu akiwa kwenye gari, akiwa na gonga ngoma na vitu vingine kama hivyo. Hicho ndo kitu ambacho kimempatia umaarufu mkubwa sana, na mpaka sasa hivi amekuwa sio tu DJ lakini pia vile vile amekuwa kama celebrity hivi kutokana na hiyo status yake aliyokuwa nayo ya kuwa na hiyo issue ya kuwa anapiga kelele wakati ana perform kwenye gari yake. So DJ ALLY B bwana amepata umaarufu mkubwa sana na watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu mno kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya huko mitandaoni, na amekuwa ni DJ ambaye kiukweli hata ukitazama tu katika ukurasa wake wa Instagram unaona kabisa kwamba jamaa ana potential kubwa, ana vibe ya hali ya juu na vitu vingine kama hivyo. So ALLY B bwana leo amefanya interview. Ni interview ambayo amefanya East Africa TV pale. Na katika interview hiyo bwana ALLY B ameelezea jinsi alivyokuwa na hustle before, kabla hajapata umaarufu, watu hawajaanza kumfahamu. ALLY B ameelezea jinsi gani alivyokuwa na struggle kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anapata umaarufu ili aweze kuhakikisha kwamba mambo yake yanakwenda kama vile yeye anavyotaka. So ALLY B bwana ameelezea kwamba katika changamoto ambazo amekutana nazo ni kwamba kumbe alishawahi kutamani mpaka kufanya kazi na Diamond Platnumz. Yani DJ ALLY B alishawahi kwenda kwa Diamond Platnumz kwa dhumuni la kwenda kumuomba nafasi ya kuweza kuwa official DJ wake, lakini tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana hawezi akampatia, nadhani ilishindikana kumpatia nafasi hiyo kwa sababu ndugu wa Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake anaitwa Romy Jons ndiye official DJ wa Diamond. Kwa hiyo obviously lazima Diamond angekataa, na hicho ndicho kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo kwa mujibu wa ALLY B mwenyewe ameelezea kuhusiana na hiyo situation kwamba kipindi anajitafuta, kipindi ana struggle, alishawahi kwenda mpaka kwa Diamond, alishawahi kumuomba Diamond awe DJ wake, lakini ikashindikana. Hivyo basi hakukata tamaa, akaendelea kujitafuta na mwisho wa siku akaja kufanikiwa na kupata michongo yake yeye mwenyewe, na akawa anaisimamia mpaka sasa hivi the way anavyoendelea kufanya vizuri tu katika game hiyo ya mambo hayo ya DJ. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana kwa upande wa ALLY B, na hivyo ndivyo alivyoeleza. Sasa ukiachana na hilo bwana ni kwamba ALLY B bwana ameifafanua hiyo issue vizuri tu, na imekuwa ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana huko mitandaoni kutokana na ALLY B mwenyewe kuelezea hiyo issue. Nataka hapa tuangalie baadhi ya page jinsi zilivyoripoti kuhusiana na swala hilo la ALLY B kudai kwamba alishawahi kwenda mpaka kwa Platnumz lakini akamchomolea na kumkataa kwamba hawezi akampa hiyo fursa ya kuwa DJ wake.
Diamond siku moja akamwambia bro, nisha kumwombaga Diamond siku moja akamwambia bro, wewe mimi nina nafasi hii bana, naomba niwe DJ wako kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natafuta pa kutokea. Ukiwa unatafuta pa kutokea
Ya hapo ndipo DJ ALLY B alikuwa anaelezea kwamba alishawahi kwenda mpaka kwa Diamond kumuomba awe DJ wake lakini ikashindikana.
bana, usiwe unajifanya unavimba wakati unahitaji msaada. Ukishajitambua na
Ya, so hayo ndo maneno ambayo ALLY B alikuwa anayaelezea. Nadhani utakuwa unamfahamu kwa sababu ni moja kati ya ma DJ ambao kwa sasa hivi wanafanya poa sana hapa Tanzania.
kujitambua ya kwamba mimi hapa ili nifikie kwenye hii stage fulani,
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
mimi kuwa DJ wa Diamond, watu wataweza kunifahamu mimi,
Ya, lengo lake lilikuwa ni hivyo kwamba ALLY B mwenyewe anadai kwamba lengo lilikuwa ni kwamba alikuwa anadhania kabisa kwamba moja kwa moja akiwa DJ wa Diamond Platnumz basi moja kwa moja watu watamfahamu na yeye pia mambo yake yanaweza yakaenda vizuri kabisa kiulaini.
Maisha yangu yatakuwa marahisi. Lakini namshukuru Mungu alivyonikazia, ndipo mimi.
Ya, lakini kitu kizuri zaidi kuhusu ALLY B wakati anafanya interview hiyo ni kwamba hakulaumu, akasema kwamba yeye anamshukuru Mungu alivyomkazia, ndipo yeye akaendelea kuhaso na kutafuta fursa nyingine ya kutoboa akiwa kama DJ, na sasa hivi tunamuona kwamba ni moja kati ya ma DJ ambao anafanya vizuri sana hapa Bongo. So hii issue bwana imesambaa sana mitandaoni. Kwa mfano kuna page hapo ameripoti kuhusiana na hilo, wameandika kwamba nilishawahi kumwomba kazi Diamond akaninyima. DJ ALLY B amefunguka hayo. Niliwahi kumwomba Diamond kazi akaninyima, vijana tusikate tamaa. Page nyingine ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba wengi, wengi sana tunafeli kwa sababu tunaamini kwamba kuajiriwa Tunaamini kwamba bila kuajiriwa hatuwezi toboa. In short, huwezi toboa kwa kupitia kuajiriwa, labda uwe mwizi. Umeona? Okay, kuna mtu mwingine hapa ameposti hiyo hiyo akaandika kwamba yeye pia ameandika hapa katika caption kwamba nilishawahi kumuomba kazi Diamond lakini akaninyima. Kwa mtu mwingine hapa ameelezea pia, amesema kwamba bwana, ila kweli sometimes ukiwa unatafuta pa kutokea uvimbaji hauhitajiki. Sasa unakuta mtu anakuvimbia na hana kitu. Sometimes utulivu unasaidia zaidi wewe kutusua kuliko kuleta uvimbaji na wakati unauhitaji, wakati unauhitaji msaada. Hii ni pointi ya kuikazia sana na ndio inayofanya vijana wengi wanakwama kwenye mipango yao. Yeah, of course kabisa bwana, ni kweli kwamba ukiwa kama bwana una lako unataka ufanye kitu bwana, hakikisha bwana maringo maringo, nyodo, kujivutavuta, kuvimba nini unaweka pembeni. Hivyo ndivyo watu wengi sana wanavyofanya na wanatoboa. Kwa wale ambao wanaleta mivimbo wakati huna jambo, ndio hao wanaokwama huko mitaani. Okay, so kutokana na hicho kitu ambacho ALLY B amekizungumzia katika historia ya maisha yake kwamba alishakwenda mpaka kwa Diamond, Diamond akamnyima kazi, lakini yeye hakujali, akaendelea kutafuta mambo mengine na mpaka sasa hivi anaendelea fresh tu, anaendelea kulisongesha. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli namuelewaga sana huyu jamaa, halafu hajuagi kabisa kuvimba maskini. Kwa mtu mwingine anasema ila Mondi naye. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani hata sasa hivi unadhani kwamba atakukubalia mbele ya RJ the DJ? Huyu ni Magari Bongo Used ameandika hivyo akiwa anasema kwamba hii issue kiukweli, hii nafasi ALLY B alikuwa haipati kwa sababu kulikuwa kuna RJ the DJ, mtu ambaye nimekuelezea hapo awali kwamba ni mdogo, ni ndugu kabisa, ni kaka wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond bwana hawezi akampa mtu mwingine kazi wakati ndugu yake yupo pale. Okay? Kwa hiyo hata sasa hivi hapa, pamoja na umaarufu na ubora ambao yuko nao ALLY B katika upande huo wa UDJ, akienda tena pale kwa Diamond, Diamond lazima atamkataa kwa sababu pale tayari hiyo nafasi imeshakuwa covered na RJ the DJ ambaye ni kaka yake. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba halafu hii taarifa aliongea mwanzo Diamond hakukataa bwana, sema alikuwa na mgogoro na bosi wake ALLY B kipindi hiko, acheni kupotosha. Okay, sasa unapotosha vipi wakati mwenyewe ALLY B amefunguka? Okay, kuna watu wengine bwana wakija ku comment hapo wanaongeaga vitu havi make sense. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kabisa Diamond hawezi kukubali pale kuna ndugu yake, ni issue nzito. Kwa mtu mwingine anasema bwana okay, haya si hatujali wala nini, hata kama alikukataa wewe fanya yako. Kwa mtu anasema big up bro, for sure for sure uko vizuri, lakini endelea kufanya ya kwako. Sawa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa ALLY B. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unaizungumziaje hii scenario? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.